إنما الأعمال بالنيات.
السؤال الذي يجول غالبا في أذهان كثير من المسلمين والذي يشغل بالنا كثيرا، وهذا السؤال هو: كيف نجد السعادة في الدنيا؟ كيف نعيش في هذه الدنيا سعداء؟ Vipi tutaishi katika dunia hii katika hali ya furaha, katika hali nzuri, katika hali ya kuridhisha? Kila mmoja wetu bila shaka mara nyingi swala ambalo linamshughulisha akili yake mara kwa mara, na swala hili kila mmoja wetu hujiuliza, kijana dogo wa kiume na wa kike, hata watu wazima, hata wale waliokomaa katika umri, bado hawajakata tamaa katika kuuliza vipi nitaishi katika maisha haya, yawe ni maisha ya saada, yawe ni maisha ya raha, maisha ambayo yatamridhisha Muislamu katika nyanja zote za kimaisha. Kaifa as'ad fi hadhihi alhaya? Kaifa atma'in fi hadhihi alhaya? Kaifa artah fi hadhihi ad-dunya? Hadhihi hiya al-as'ila allati takhturu fi bali kulli ahadin minna. Haya ni maswala ambayo kila mmoja wetu mara kwa mara tunajiuliza. Aljawab an hadha sual, aljawab an hadha السؤال قدمه لنا شيخنا الفاضل العلامة المفسر الفقيه الأصولي الشيخ عبد الرحمن السعدي أو السعدي رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Huyo Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, kwa vijana ambao ni tulab al-ilm, bila shaka watakuwa wamewahi kumsikia katika safari yao ya kusoma ilmu. Maarufu zaidi kwa tafsiri yake ambayo ameandika, tafsiri baina al-itala wa baina al-ikhtisar, mutawassit, sahl al-fahm wa qarib al-isti'ab, bi alfaz salisa, alfaz jamila sahla qariba fi fahm al-insan. تيسير الكريم الرحمن في تفسير كلام المنان. هذا هو التفسير الذي جعل هذا العالم مشهورا في العالم. Hii ni tafsiri ambayo imemfanya huyu mwanachuoni mashuhuri zaidi duniani. La takad tafutuk مثل هذه التفاسير في أكثر المكتبات في العالم. Mara nyingi ukiingia katika maktaba huwezi kukosa tafsiri kama hizi za wanazuoni ambazo ni tafasir haditha, lakinahu tafsir salis wa sahal. Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala huwa shaykhu shaykhina Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, ni mwalimu wake ambaye lazamahu muda tawila min umri, ndiye mwalimu ambaye amesoma ilmu na fani nyingi zaidi kutoka kwake rahmatullahi ta'ala alayhima jami'an. هذا الشيخ في يوم من الأيام في حياته قدم لنا رسالة عجيبة. Ametuandikia risala ndogo ambayo ndani yake malia bil fawaid, malia bil wasaya, malia bit tawjihat ar-rabbaniyya wan nabawiyya التي تجيب عن هذا السؤال. Risala ameandika Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, mwalimu wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. عنوان الرسالة هي، عنوان الرسالة ما هو العنوان؟ الوسائل المفيدة للحياة السعيدة. الوسائل المفيدة للحياة السعيدة. هذه رسالة صغيرة، صغيرة الحجم، عظيمة النفع، كتبها الشيخ، وفي كتابته لهذه الرسالة سبب. Katika kuandika Sheikh hii risala yake Ina sababu kwa nini ameandika. Wa sababu kitabati hadhihi risala anna Sheikh rahimahullah ta'ala irtahala fi yawm min al-ayyam ila Lubnan fi rihlatin ilajiyya, dhahaba liyatalaqa al-ilaj. Amekwenda, alisafiri mji wa Lubnan kwenda kutaka tiba ya maradhi alikuwa nayo. Wa huwa fi Lubnan wajada hadha alkitab. Ayu kitab? Kitab katabahu rajul ghair muslim. Kitab kimeandikwa na mtu asiyekuwa Muislam. Ismuhu Dale Carnegie. Dale Carnegie غير مسلم. كتب هذا الكتاب، أصله باللغة الإنجليزية، How to Stop Worrying and to Start Living. How to Stop Worrying and to Start Living. فالشيخ وجد هذا الكتاب ترجم إلى اللغة العربية فقرأ هذا الكتاب كاملا، هو في رحلة علاجية، كاتبه غير مسلم. Vipi utasimamisha kuhuzunika na kuanza kubabaika na maisha, kuanza kuwa na wasiwasi na maisha, na kuanza kuishi maisha ya kufurahisha, na kuanza kuishi maisha ya kupumbaza, maisha ya raha? How to Stop Worrying and Start Living. Very interesting book. Imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, published in 1948 in Great Britain, ikatafsiriwa katika lugha mbalimbali. فالشيخ قرأ هذا الكتاب فوجد أن أكثر ما ذكر في هذا الكتاب هو موجود في الإسلام. Akaona Sheikh Al-Alim Ar-Rabbani rahimahullah ta'ala, Sheikh Abdurrahman Saadi, mengi ambayo yameandikwa katika hiki kitabu yako katika Uislamu. Famadha faal? Faalafa risala unwanuha alwasailu almufida ila alhayati as-saida, njia na namna ambazo zitakuwezesha wewe Muislamu kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha. Alafa الشيخ هذا الكتاب، توفي رحمه الله تعالى سنة 1373 رحمة الله تعالى عليه. Nitai summarize insha Allah taala mwanzo mpaka mwisho, sote tusikize zile nuqat ambazo ameziweka Sheikh rahimahullah taala katika kubainisha alwasail allati taj'aluna na'ishu hayatan sa'ida. Hadhihi umniya kull muslim, hadha ma yatamanna kull insan an yaisha hayatan sa'ida. Kwa hivyo inshallah tuwe na makini na tuwe na fahamu na akili za kuhifadhi nzuri kuhusu hadhi risala na zile wasail ambazo tutazitaja inshallah taala. القسم الأول من هذه الرسالة وسائل متعلقة بربك، وسائل السعادة، الوسائل المفيدة للحياة السعيدة التي تتعلق بربك أنت أيها المسلم. Kuna wasail ambazo zinahusiana na Mola wako Jalla wa Ala. وهذه الوسائل هي كالآتي في 6 نقاط. النقطة الأولى أو الوسيلة الأولى الإيمان بالله عز وجل والإيمان برسوله وكل ما يجب الإيمان به والعمل الصالح. هذه النقطة الأولى. إذن الوسيلة الأولى هي الإيمان بالله والعمل الصالح. Huu ndio wasila wa kwanza wa Muislamu kuishi maisha haya yawe ni maisha ya furaha, yawe ni maisha ya kupumbaza, maisha mazuri, hayana dhiki, hayana nakat, hayana kuhuzunika. La, haya jamila, haya fiha saada, hayat mutmainna. Ma sabil ila dhalik? Awalan tuhaqiq hadhihi alwasila, an tu'min billahi azza wa jalla wa ta'mal salihan. الدليل على هذه الوسيلة قول الحق تبارك وتعالى في سورة النحل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة إيش؟
tayyiba. Idhan ma al-matlub لحصول الحياة الطيبة؟ قال تعالى من عمل صالحا، بدأ بالعمل الصالح. من عمل صالحا، yule atakayefanya amali nzuri, ayan kana hadha al-amal as-salih, ma dam tawaffara fihi sharta al-qabul لهذا العمل وهما الإخلاص والمتابعة أو موافقة هدي النبي صلى الله عليه وسلم، هذا هو العمل الصالح تم، وهو مؤمن. من عمل صالحا، قال تعالى من ذكر أو أنثى، atakayefanya amali nzuri mume au mke. والله عز وجل في هذه الآية نص على الجنسين للتأكيد، pamoja na kuwa لو قال سبحانه وتعالى لو اكتفى بجنس واحد لدخلت الأنثى تباعا، لأن الذكر في نصوص الشرع يغلب على الأنثى فتدخل تبعا، لكن الله عز وجل نص على الأنثى. Allah azza wa jalla ametaja hapa untha, pamoja na kuwa lau angetaja dhakar ingelikuwa inatosha. Manake kawaida mwanamke yuingia katika khitab ya waume, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hana haja ya kusema ya ayyuhallawati aman kutiba alaykunna as-siyam, ma yahitaji. Washaingia wanawake fi hadha al-khitab, lakin Allah azza wa jalla fi hadhihi al-aya nassa ala an-nisa. هذا التفصيل يفيد ماذا؟ يفيد البيان ويفيد التأكيد. Ndio maana fasala الحق تبارك وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى، هناك شرط وهو مؤمن. العمل الصالح من غير مؤمن لا عبرة له ولا فائدة منه، وهو مؤمن. قال تعالى فلنحيينه حياة طيبة. إذن تريد أن تعيش حياة طيبة، wataka kuishi maisha mazuri, maisha ya kufurahisha, maisha ya kupumbaza, maisha ambayo hayana stress, hayana pressure. Leo mwanadamu anahangaika na pressure, mara kwambia huyu ana stress, huyu yuenda mbio, huyu ana balaa zake. La, masabil ila izalat hadhihi al-umur al-iman wal-amal as-salih. Hadhihi al-wasila al-ula mutaalliqa bi rabbina tabaraka wa ta'ala. الوسيلة الثانية هي التوكل على الله جل وعلا، التوكل على الحق تبارك وتعالى والاعتماد عليه اعتمادا كاملا وتفويض الأمر إليه. Jitegemeze kwa Allah azza wa jalla katika mambo yako yote, fi kulli umurik, fi kulli mutatallabati hayatik, tawakkal ala Allah, tawakkal ala Allah. Qaddim al-asbab, lete zile asbab za husul ma tarjuh, husul ma tuliba mink. Fanya zile asbab, yale mambo ambayo yatakuwezesha kufika katika yale malengo. Thumma tatruk ma waraa dhalik lillahi tabaraka wa taala. Idha tawakkalta ala rabbik jalla wa ala falaysa thammata sabab lilqalaq wala sabab lilhuzn wala sabab lilhammi walgham. Tawakkal ala Allah. Ma huwa mustakbal auladi, watoto wangu watakuwa katika hali gani next year, mwaka wa 2025, 2026 itakuwaje? Anta qad qaddamta al-asbab, anta ta'mal, anta tajtahid, hadhihi asbab tuqaddimuha, utruk ma waraa dhalika ala Allah tabaraka wa ta'ala. Tawakkal alayhi, tawakkal ala rabbik jalla wa ala. فالتوكل على الله سبب لإزالة الحزن والقضاء على الهم وإزالة الغم، ليس هناك قلق ولا شيء من هذا القبيل. قال الله تبارك وتعالى في سورة المجادلة: إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إنما النجوى من الشيطان.
Yale maneno ambayo yanapita baina ya watu yanayopelekea watu kuingia katika huzni, watu wanapanga mikakati ili wakudhuru, watu wazungumza maneno ambayo yatakuletea stress, yatakuletea pressure, yatakuletea balaa. Hadhi al-umur ma masdaruha ash-shaytan. Haya mambo yanatokamana na shaytan, hata kama yanafanywa na mwanadamu, lakini al-asl al-muharrik al-asasi huwa ash-shaytan. Inma an-najwa min ash-shaytan. Limadha ya'mal ash-shaytan hadha? Qala liyahzuna alladhina amanu. Idhan al-mas'ala fiha huzn, ili ampelekee muislamu kuingia katika huzn, kuingia katika kaaba, kuingia katika hali ya unyonge, kuingia katika hali ya udhaifu. Muislamu aanze kuwa worried about tomorrow, worried about next month, what are you going to eat next month, how are you going to live next year, kulingana na hii hali vile ilivyo leo, uchumi unavyokwenda hivi na vile, hivi na hivi. An-najwa min ash-shaytan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi'idhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkal almu'minun. Idhan idha tawakkalta 'ala Allahi 'azza wa jalla la yadhurruka shay. Hakuna huzuni ambayo itakubabaisha, hakuna jambo ambalo litakutia huzun, litakutia ham, gham, qalaq, la yujad, liannaka mutawakkil ala Allah jalla wa ala haqqa at-tawakkul. Law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa at-tawakkul la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Law muislamu angekuwa atawakkal kwa Allah azza wa jalla, ajitegemeza kwa Allah azza wa jalla, haki ya kujitegemeza, Allah jalla wa ala la razaqana, angetupa riziki kama yarzuqu at-tayr, kama anavyowapa riziki ndege. Ndege wanatoka katika nyumba zao wana njaa, wa tarji wa taudu bitanan, wanatoka khimasan wakiwa wana njaa, wa taudu bitanan, wakirudi wakiwa wameshiba. Man alladhi razaqa at-tayr? ولهذا قال الإمام الشافعي في أبياته المعروفة: ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر. لو أن الرزق كان يأتي بقوة، kama riziki ingelikuwa yaje kwa ajili ya nguvu za mtu, sio riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio anna Allah azza wa jalla huwa ar-raziq, riziki inakuja kwa ajili ya akili au kwa ajili ya nguvu. Ma akala al-usfur shay'an ma'a an-nisr, yani yule ndege dhaifu ambaye ni usfur asingekula kitu, asingeweza kupata riziki yake katika hadhara ya ndege ambaye ni mkubwa zaidi aliye na nguvu ya kuweza kumuua au kuweza kumdhuru asipate riziki yake. Lakini Allah azza wa jalla yarzuqu an-nasr wa yarzuq al-usfur wa yarzuq sa'ir at-tuyur kama yarzuqu as-samak fi al-bahr, al-hut fi al-bahr, wa yarzuqu al-hayawanat wa yarzuqu al-insan wa yarzuq jami' al-khalaiq. Idhan ma al-matlub? التوكل على الله جل وعلا حق التوكل. الوسيلة الثالثة المتعلقة بربك هي الإكثار، أن تكثر من ذكر الله تبارك وتعالى. كثرة ذكر الله سبحانه وسيلة من وسائل الحياة السعيدة. Wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya Muislamu kuishi maisha ya kupumbaza, maisha ya raha, maisha ya kutuliza, maisha ya itmiinan, maisha ambayo yanakuondolea stress. Hakuna stress. Alladhi yadhkuru Allah azza wa jalla kathiran, hadha al-insan ba'idun jiddan min al-qalaq, yuko mbali sana na mambo ya kuhuzunisha. Ma yaqlaq, litokee litakalotokea, wa huwa samit wa huwa mutma'in wa huwa fi saada mahma hasal. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala: alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allahu akbar. Dhikrullahi azza wa jalla sababun litmi'nan alqalb. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Fakullama aktharta min dhikri Allahi azza wa jalla Izdadat alquwa alimaniyya wa izdada yaqinuk ma'a Allah tabaraka wa taala wazdada itmi'nanuk. Itmi'nan inazidi, utulivu wa moyo unazidi. Lina jambo lolote litakalotokea, watu wanababaika, wanakuwa katika hali ya faza, watu wa panic, watu wako katika hali ya worry, kila mmoja yubabaika. Anta dhakir lillahi azza wa jalla wa muwadhib fi dhikrihi subhanahu, utamwona mtu ametulia, hana habari. Lana Allah azza wa jalla ashatuambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wale walioamini mioyo yao kawaida inatulia kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub, kwa sababu kwa uhakika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mioyo kutulia. Alwasila الرابعة تحت ما يتعلق بربك، العلاقة مع ربك تبارك وتعالى، الاكثار من الدعاء، أن تدعو الله عز وجل أن يذهب عنك الهم والحزن، أن يذهب عنك الهم والغم. تدعو الله عز وجل في كل وقت، في كل مناسبة، في كل أوقات الإجابة، تدعو الله تبارك وتعالى هذا الدعاء. ولهذا نبينا صلى الله عليه وسلم ametufundisha katika mafunzo yake mema mazuri, kana alayhi salatu wasalam mimma yad'u dua khas ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kumuondolea ham wal gham wal hazan. Kana nabiyu alayhi salatu wasalam yad'u qailan Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal ajzi wal kasal wal bukhl وايش والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. هذا دعاء النبي صلى الله عليه وسلم ثابت في السنة. محل الشاهد يا رب nakuomba, Allahumma inni a'udhu bika, mimi najilinda nawe tabaraka wa taala, لأن الله عز وجل هو المستعاذ به. Najilinda na wewe jalla wa ala min alham, najilinda nawe uniondolee ham. Ma huwa alham? Alham alqalaq. Alham huwa ma yaj'alu qalbaka ghayra mutma'in, jambo lolote ambalo linafanya moyo wako uko katika hali ya kubabaika, hali ya faza, inakuondolea furaha katika maisha, inakuondolea itmiinan katika maisha, inakuondolea saada fil haya. Fa idha da'awta bihadha ad-du'a yatma'in qalbuk, yathbut qalbuk fatanal as-saada. Muombe Allah azza wa jalla kwa wingi fi awqat al-ijaba, baina kulli adhanain, ma baina kulli adhanain ijaba min للدعاء من الله جل وعلا، عند انتهاء الأذان، في أوقات السحر، وفي يوم الجمعة ساعة الإجابة، فتتحرى هذه الساعات تدعو الله عز وجل بهذا الدعاء. Ikiwa kuna jambo ambalo linakubabaisha, jambo linakupeleka mbio, linakuondolea furaha katika maisha, kwa nini upate tabu? Na Mtume alayhi salatu wasalam amekwisha kukufundisha dua ya kuomba, useme Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan. ليش ما تدعو بهذا الدعاء؟ أكثر من هذا الدعاء, kisha uangalie kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mazuri atakayokufanyia. Fatajid qalbaka murtahan, tajid qalbaka mutma'innan, wa tajid hayataka fi saada insha Allah ta'ala. الوسيلة الخامسة من الوسائل المتعلقة بربك هو شكر الله جل وعلا، شكر الله سبحانه جل وعلا على كل نعمه، kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zote, dhahiratan wa batina. Wa idh ta'adhana rabbuka au idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid.
Almuslim idha shakara Allah azza wa jalla ala ni'amihi fa innahu yatma'in qalbuhu, moyo wake unatulia na anaishi katika maisha ya saada. Limadha? Lianna Allah azza wa jalla yaziduhu min fadlihi. Kila ukimshukuru Allah azza wa jalla, na yeye anakuongezea katika fadhili, na yeye anakuongezea katika neema, na anakufungulia katika barakat, anakufungulia katika judi, anakufungulia min abwabi rahmatihi alwasi'a wa min abwabi karami jalla wa ala, fa yatma'innu qalbuk wa tartah. Hakuna jambo ambalo litakubabaisha, na huku anta tashkuru Allah azza wa jalla wa anta tahmadu Allah azza wa jalla wa tahmaduhu wa tashkuruhu ala jami'i an-ni'am allati taraha wallati la taraha, wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar inna Allaha laghafurur rahim. Hatuwezi kuzihesabu neema za Allah azza wa jalla, ma nastati' an nuhsiya adada ni'ami Allah azza wa jalla alaina. Alwajib alaina ma huwa? Alwajib alaina an nashkurahu bi an an'ama alaina bi jami'i hadhihi an-ni'am. Al-akl wa sharab ni'ma hatta law kana qalilan. Umekula mkate na maji, al-khubz wal ma, hadhi ni'ma min Allah azza wa jalla an'amaha alayk. In shakarta zadaka min ni'amihi jalla wa ala. Na kuna neema zingine kawaida mwanadamu anazichukua for granted, hawezi kuzielewa zile neema mpaka apate mtihani wa Allah azza wa jalla wa kuondokewa kwa zile neema. Huna yatadhakkar anna hadhihi kanat ni'ma min Allah azza wa jalla adhima. Mwanadamu kuanzia asubuhi mpaka jioni watembea, lakini si rahisi kutambua kwamba kule kutembea ni neema ya Allah azza wa jalla mpaka siku atakapopata mtihani wa kumweka chini hawezi kutembea. Fahuna yatadhakkar anna almashya ala arrijlain kana ni'ma adhima min Allah jalla wa ala, lakini tunachukua for granted kawaida. Atanaffus, tanaffus alhawa, wewe unapumua, unachukua pumzi ndani, alafu unatulia, unatoa pumzi na unaendelea kuishi, moyo una pump. Neema ya Allah azza wa jalla jalila adhima jiddan, wallahi la yafqah wala ya'lam wala yatadhakkar hadhihi ni'ma illa man sulibaha. Yule ambaye neema hii imeondolewa anachukua pumzi kwa pipes, hawezi kuvuta pumzi kwa pua. Huna yatadhakkar neema ya Allah azza wa jalla alipokuwa anapumua yeye mwenyewe bila ya pipe. Neema Allah azza wa jalla kathira asdaaha alaina, an'ama Allah azza wa jalla hadhihi an-ni'am likay nashkurah jalla wa ala. Sasa kila ukizidi kumshukuru subhana, fa innahu yaziduka min ni'amihi, na ile ziada ya neema yab'athu almuslim ila al-itmi'nan. Kila Allah azza wa jalla akikuongezea katika neema yake, ni'mat al-iman, ni'mat al-awlad, ni'mat az-zawja, ni'mat al-mal, ni'mat al-amn. Tuna neema ya amn leo, walillahi alhamd. Leo tumekaa hapa msikitini mutmainin wa murtahin, walillahi alhamd, nasma' ila mau'idha fi baiti min buyuti Allah azza wa jalla. Kuna sehemu duniani kukaa msikitini kama hivi la yumkin, la yumkin al-khuruj min al-bayt wala al-khuruj ila al-masjid wala adh-dhahab ila ayi makan, ma tastati'. Ni'mat al-amn. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fadhaqaha Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. فالمسلم الإنسان عموما إذا لم يشكر الله عز وجل على النعم التي أسداها عليه فإن الله عز وجل يعاقبه بحرمانه هذه النعم، فيأخذها جل وعلا، يأخذها عنه. الوسيلة السادسة من وسائل السعادة المتعلقة بربك جل وعلا هو النظر إلى من هو أسفل منك. النظر إلى من هو أسفل منك. Ukitaka kutambua neema ya Allah subhanahu, wa hadhihi an-nuqta mutaalliqa bima qablaha, mutaalliqa bima qablaha, inahusiana na hii nukta ambayo tumetaja sasa hivi.
Ili upate na moyo mtulivu, ili upate kuishi maisha ya saada. Kama hujatambua neema ambayo ulioko ndani yake, ili upate kumshukuru Allah azza wa jalla na upate moyo wako kutulia, moyo wako saa zote uko katika hali ya kubabaika, nenda kamwangalie yule anaishi maisha chini yako, mwangalie anaishi vipi. Jarib, toka, ingia katika miji, nenda katika vitongoji, ingia katika sehemu za remote, angalia watu wanaishi maisha aina gani. Halafu wewe ambaye Allah azza wa jalla amekuneemesha unaishi town, maisha ya mjini, maisha mazuri, umezungukwa na mambo mengi mazuri, kuna internet, kuna fan, kuna kadha, kuna air condition, kuna kadha, kuna kadha. Sasa kuna mambo kidogo labda hapa na pale yamekupita, moyo wako unaanza kubabaika, huna raha, huna furaha. Taib, ايش المشكله؟ Jambo fulani, jambo fulani hili linakubabaisha. Law nadharta ila man huwa asfala mink latma'anna qalbuk wala wajadta as-saada fi al-haya. Nenda kaangalie wale watu wanaoishi maisha ya chini, maisha duni, watu wanaishi katika kibanda 3 by 3, kibanda 2 1 meter 2 meters by 2 meters, huwa wa usratuhu wa abuhu wa ummuhu fi hadha al-makan, ma fi wasila lil'aish. Allah azza wa jalla ma fataha lahum min abwab ni'ami kallati fatahaha alayk, hajawafungulia milango ambayo amekufungulia wewe. Sasa ukiona hali kama hizi, kawaangalie watu wanaoishi mambo maisha kama haya ya chini. Leo watoto wetu walillahi alhamdu wanasoma katika madaris, wanaokaa juu ya viti na meza, wanaokaa juu ya makapet, furush jamila muriha kama hadhi. Nenda West Africa, nenda Senegal, nenda Guinea, nenda Burkina Faso, kaangalie kaifa طلاب المسلمين يتعلمون القرآن، أين يتعلمون القرآن؟ والله ستبكي. Mtoto amekaa chini kwenye mchanga, busati limepasuka pasuka, ma fi hatta wala ghurfa, hakuna chumba, hakuna jengo, hakuna lolote. Law nazala al-matar la yujad makan lidirasa. الشمس عليهم، الغبار يأتيهم، جميع الظروف القوية والصعبة تمر عليهم، لكنهم يحفظون كتاب الله عز وجل، يحفظون كتاب الله عز وجل، يقرؤونه عن ظهر الغيب. وكما يحفظون القرآن يحفظون المتون العلمية، منها متن الشاطبية. Watoto wamekaa kwenye busati nje barabarani, nje kwenye nyuma hapa panapita mbuzi, huku kunapita kuku, kunapita mnyama gani, wamekaa wanasoma matn ash-Shatibiyya. Ma maana قراءة متن الشاطبية بالغيب؟ معناه أن القرآن الكريم قد حفظ. الآن يحفظ كتاب الله عز وجل بالروايات وبالقراءات. هذا جالس. Na leo watoto wetu walillahi alhamd katika neema adhima jiddan, lakinnahum ma yafqahun hadhihi an-ni'ma. Sasa ili tuwe katika saada, nanzur ila man huwa asfal minna lina'rifa ni'mat Allah azza wa jalla alaina. Wa bihadha itakuwa tumekamilisha sehemu ya kwanza, wa hiya alwasail almutaalliqa bi rabbina tabarak wa taala. Alqismu athani alwasail almutaalliqa bin nas. Sasa tuje katika sehemu ambayo inahusiana na watu, الناس. هناك وسائل للسعادة، وسائل السعادة المفيدة للحياة السعيدة ambayo zinahusiana na watu. Watu ni sisi. الوسيلة الأولى التي ذكرها الشيخ رحمه الله تعالى هي الإحسان إلى الناس بالقول والعمل. الإحسان إلى الناس بالقول والعمل. تحسن إلى الناس. Ukiwafanyia watu ihsan, ihsan, ihsan la yalzam an yakuna ladayka malan, si lazima uwe na mali ufanye ihsan, la. Qal al-ihsan bilqawli wal amal. Kuna ihsan bilqawl, kuna ihsan bilmal, kuna ihsan bil amal. Al-ihsan wasila Min wasail alhayat saida. Ukimfanyia mtu ihsan, ukamsaidia mtu katika sadaqa, mtu ambaye hajiwezi, almuhtaj, law a'taytahu shay min as-sadaqa, law anfaqta alayhi, law sa'adta bi ayi shay'in min almusaada, ikiwa umefanya utaelewa haya maneno ambayo mimi nakwambia. Ukifanya ihsan, law raja'ta ila albayt انظر في قلبك ماذا تجد. تجد في قلبك السعادة. السعادة بأن الله عز وجل اختارك في هذا اليوم بأن تكون معينا لخلق من خلق الله جل وعلا. Utahisi saada katika moyo kwamba siku hii iliyopita Allah Jalla wa Ala alikuchagua wewe kuwa ni sababu ya kufikisha furaha kwa mtu fulani. A'taita insanan 100, shilingi 100 tu umempa mtu. Ukaenda nyumbani ukikumbuka ile 100 pindi ulipoitoa, na yule aliyepokea alipokuwa na tabassum, alipokuwa na raha, akakuombea na dua, akakuombea jazakallahu khairan, Allah akubariki, Allah akufungulie na wewe katika mali yako, akufungulie katika maisha. Idha tadhakkarta hadha ad-du'a, tadhakkarta hadha al-manzar wa hadha al-mawqif, wallahi innaka tash'ur bisaadati fi qalbik. Tahisi saada katika moyo. Kesho utatamani urudie tena ihsani nyingine. Umemsaidia mtu bil amal, la yalzam an yakuna bil mal. Umemsaidia mtu bil amal au bil qawl, qumta bi ta'lim an-nas, umemsomesha mtu khairan, umemsomesha mtu Qur'an. Leo yule uliyomsomesha Qur'an unamwona ni imam yusalisha fi almasjid, madha tash'ur fi qalbik? Tash'ur bisaada, tash'ur birraha. Ile Qur'ani huyo kijana nimemfundisha, waliyawm walillahi alhamd, imam ya ummu an-nas fi salati tarawih. وهكذا. إذن أي إحسان تقدمه حتى للحيوان حتى للكائنات، فإنك تشعر بالسعادة في قلبك. الوسيلة الثانية من وسائل المتعلقة بالناس هو أن أو هي أن تحتمل أذى الناس وتصبر عليهم. Utahammal udhia wa watu, utahammal makosa ya watu, ili uweze kuishi nao katika maisha ya saada, ili uweze kuishi nao maisha ya saada. Leo sisi tunaishi katika maisha yetu haya, tunaishi na marafiki, tumezungukwa na marafiki, tumezungukwa na ashab, tumezungukwa na jirani, tumezungukwa na watu wetu wenyewe min dhawil arham. Hawa watu wote niliowataja wamekamilika? Aljawab, hawajakamilika. Liannahum yakhtaun kama takhta ant, wanafanya makosa wakati mwingine kama vile wewe mwenyewe pia unafanya makosa, kama vile mimi nafanya makosa, fulani anafanya makosa, kullun minna yakhta. Sasa shida ni pale mwanadamu atafuta rafiki ambaye amekamilika, iktamala min kulli janib, yabhath an zawja iktamalat min kulli aljawanib, utafuta mke ambaye amekamilika katika sifa zake zote. Aina hadhi zawja, yuko wapi huyo mke? Allati iktamalat fi jami'i aljawanib wa fi jami'i alawsaf, la tujad. La yafraku mu'minun mu'mina in karihaha fi khuluqin radiyaha fi khuluqin akhar. Asimchukie mmoja wenu mkewe moja kwa moja, kwa sababu akimchukia katika tabia moja atampenda katika tabia zingine. Hakadha alinsan wa hakadha alashab, marafiki tulionao kadhalika, majirani tulionao kadhalika. Sasa ili uishi maisha ya saada, maisha ya furaha, jifundishe namna ya kubeba makosa ya watu. Elewa hiyo. Jifundishe namna ya kuishi na watu pamoja na makosa na kasoro walionao. Jifundishe namna ya kuishi na mkeo pamoja na nuksani na kasoro alizonazo za hapa na pale. Hakadha alhaya. Rafiki yako uliye naye ndiye mwenzi, ndio mwandani wako wa maisha. Katika lugha ya Kiswahili Mombasa wanasema mwandani, ni rafiki wa karibu kabisa, ana kasoro zake za hapa na pale. Hatta taisha haya saida maa tahtamil al-akhta Lazima usubirie yale makosa madogo madogo ambayo yanatokea kutoka kwake. Lakini ukisema unaanza kukasirika, umeahidi labda rafiki yako shida yake moja kubwa, hana mauid, la yaltazim bil mawa'id. Mkiagana dhuhuri yaja asr, mkiagana asr yaja baada al-isha. Hii ndio illa yake. Madha tafal? Tasbir, subiria. Ndiye rafiki yako huyu, umetoka naye mbali, umetoka naye mbali, endelea naye hivyo hivyo. Lakini ukisema unaanza kukasirika, watafuta rafiki mwingine ambaye hana makosa, utapata mwingine ana makosa makubwa zaidi kuliko huyu. Thumma madha? Taish wahdak. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, المسلم الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من الذي لا يخالطهم ولا يصبر على أذاهم. حديث حسن. قال عليه الصلاة والسلام: المسلم مسلم ambaye yukhalitu الناس, anayetangamana na watu, wayasbir ala adhahum, na anasubiri, anawasubiria watu udhia wao wanaofanya na makosa yao wanaofanya, afdal, huyu muislamu bora kuliko muislamu ambaye la yukhalituhum, ambaye haishi na watu, hatangamani na watu, hatangamani na watu, yeye yuko peke yake, yuko man alone. Akiwa mbona waishi peke yako? Watu bana siku hizi wana shida sana, kwa hivyo utaishi peke yako? La. An-nabii alayhi salam yaqul alladhi yukhalitu an-nas afdal, yukhalitu an-nas wa yasbir ala adhahum afdal min alladhi la yukhalituhum wala yasbir ala adhahum, bora kuliko yule ambaye hatangamani na watu wala hasubiri makosa ambayo watu wanayafanya. Fala budda an tahtamil akhtaa an-nas. Alwasila thalitha فيما يتعلق بربك هو أو هي أن لا تنزعج من أذية الناس. La tanza'ij min adhiyati an-nas. Watu wanaudhia, watu wanakufanyia makruh, watu wanaweza kukufanyia uadui, kukufanyia mambo mabaya, baghi, udwan, hasad, hiqd, mambo ya chuki, hadhi kulluha adhiya. Anta ayuha almuslim, ili uishi maisha ya saada, ماذا تفعل؟ لا تنزعج، لا تلتفت إلى هذا، ما تلتفت، لأنك متوكل على الله عز وجل. فإذا توكلت على الله جل وعلا واعتمدت عليه وفوضت أمرك إليه، فإنك تؤمن إيمانا جازما بأنه لا يضرك إلا شيء قد كتبه الله سبحانه جل وعلا عليك. Udhia wote ambao mtu anakufanyia, ikiwa umemtegemea Allah jalla jalaluhu, kule nyuma tumetaja tawakkul ala Allah, udhia wote hauwezi kukudhuru. Bal hadhihi aladhiya tadhurru almu'dhi, ule udhia unarudi kumdhuru yule mwenyewe aliyeleta ule udhia, unamdhuru yeye mwenyewe. Anta ma tadhurruka hadhihi aladhiya, almuhim annaka la taltafit ilaiha, usitazame ule udhia. Mtu amekusema kwa maneno mabaya, ametoa maneno machafu kukuhusu, amezungumza maneno ya upuzi, ya kejeli, maneno ya sukhria, maneno ya ujinga. Ma taqul kama qala sha'ir, ala la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. La an takun jahil, utakuwa jahil kama yaf'al aljuhal, kama yajhal aljahil, anta tajhal ma'ah. فكيف يميز الناس بين الجاهلين؟ تكون جاهلا مثله، لا تكن جاهلا مثله. اترك جهله لنفسه، اترك أذيته على نفسه، هذه الأذية ترجع إليه. لماذا؟ قال الحق تبارك وتعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا ما الجزاء؟ فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. إذن الأذية ترجع لمن؟ ترجع إليه، تضره. Ule udhia unarudi kwako, unamdhuru yeye mwenyewe, wewe haukudhuru. Wallahu azza wa jalla huwa alladhi yudafi ank. Qala tabaraka wa taala, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu. Alladhi yudafi' 'anil mu'minin huwa Allah jalla wa ala, hata sio insan. Allah jalla wa ala huwa alladhi yudafi' 'anil mu'minin. Falladhi yu'dhik ma tanza'ij biadhiyati. Wewe endelea na maisha yako, endelea na kazi yako, fanya mambo yako mazuri, ma taltafit ilayhi, taish fi saada.
Yule anayekuletea udhia atajiona mjinga na watu watamuona ni mjinga jahil, ma yaarif madha yaqul, wa adhiyatuhu tarji ilayhi faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina li'annahu adhaka bighairi sabab, amekuudhi bila sababu yote, hujamtukana, hujamkosea, hujamfanyia sukhriya, hujamdhulumu, ma faal ma adhaitahu abadan, ametoka pakutokea kokote vile akaja akakuudhi, fa adhahu raji'atun ilayhi, wallahu azza wa jalla huwa alladhi yatawalla amrak subhanahu jalla wa ala. القسم الثالث يا اخوان، tutaleta kwa ikhtisar kwa sababu ya wakati kidogo umekwenda. Ma yataallaqu binafsika anta. Sasa hii ni sehemu ambayo inakuhusu wewe mwenyewe. Hizi ni wasail ambazo zinakuhusu wewe mwenyewe. Sasa Muislamu, ni wasail za kujipatia saada, wasail ambazo zinakupelekea fi as-saada fi dunya. Wa idha kunta sa'idan fi dunya fa innaka bimashi'ati llahi azza wa jalla wa amrihi takunu sa'idan fi al-akhirah. Ikiwa umefurahi hapa duniani, umeishi maisha mazuri ya raha ya kupumbaza hapa duniani, kadhalika يوم القيامة باذن الله تعالى تكون من السعداء. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا منهم يا رب العالمين. تحت هذا القسم 6 نقاط، نقطة 6 كذلك. الأمر الأول أن تشغل نفسك بما ينفعك، تشغل نفسك بما ينفعك. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: احرص على ما ينفعك واستعن بالله. Wasila min wasail alhaya saida ni kufanya bidii katika maisha, ufanye na utafute yale mambo yaliyo na manufaa na wewe. Hadhihi wasila adhima min wasail alhayat السعيدة في حياتك الدنيوية. أي شيء ينفعك في دينك أو ينفعك في دنياك أو ينفعك في آخرتك، ائت به، ائت به. Hii ni sababu ya saada fi dunya, jambo lina manufaa. Alilmu nafi', tafuta ilmu nafi' لأنه سبب للحياة السعيدة. العمل الصالح كما تقدم سبب للحياة السعيدة. وكل شيء ينفعك في هذه الدنيا احرص عليه، احرص عليه. Jambo lolote ambalo halina maana, halina umuhimu, halina faida, la taltafit ila hadha shay. Jambo ambalo litakushughulisha lakini halina mbele wala nyuma. بعض الناس، حتى بعض طلاب العلم ينشغلون بما لا ينفعهم لا في دينهم ولا دنياهم ولا في أخراهم. Wanajivurumiza, wanajiingiza katika mambo ambayo wallahi la yanfa'uhum shay'an, ma yanfa'uhum bal yadhurru. Sasa awacha yale ya muhimu, talib alilm yatruk ma huwa an-nafi' lah wa yaltafit ila ma la manfa'ata fihi. وهذه من أسباب التعاسة، وهذه من أسباب الهم والغم. Waangalia mtu hata talib alilm au mtu yoyote yule ambaye saa zote yeye anajivurumiza, anajiingiza katika mambo yasiyokuwa na faida. Ayu haya yaishuha, yaishu hayat nakad, hayat ham wa huzn wa gham. Saa zote yuko katika hali ya stress, yuko ana pressure saa zote, hana raha kwa sababu amejivurumiza katika mambo ambayo hayamfai wala hayana manufaa na yeye fi hadhihi alhaya. الوسيلة الثانية من وسائل الحياة السعيدة متعلقة بنفسك أنت أيها المسلم، أن تشغل بالك وفكرك بعمل اليوم. Fikra yako ishughulishe kwa amal ya ile siku. قال الشيخ السعدي رحمة الله تعالى عليه: فلا تحزن على ما مضى ولا تقلق بما يأتي. Fikra yako Kila siku asubuhi ukiamka, fikra yako iwe ni juu ya ile siku uliopewa na Allah Azza wa Jalla. Madha ta'mal fi hadha al-yawm? Liyakun hadha tafkiruk. Focus mind yako iwe juu ya ile siku Allah Azza wa Jalla aliyokupa. Kwa sababu kuna wengine Allah Azza wa Jalla siku ile kwao ishakwisha. Qubidat arwahuhum. Amma ant, Allah Azza wa Jalla amekupa fursa nyingine uishi. Sasa that particular day, how are you going to use it? La tushghil tafkirak, la tahzan ala ma madha. Sasa unakuta Muislamu apoteza wakati wake na umri wake, tafkiri yake iko katika mambo nyuma yashapita. Law anni fa'altu kadha, mimi ningelikuwa nafanya tahfidh alquran, ningekuwa ninahifadhi Qur'ani. Leo mimi ningekuwa naswalisha tarawih. Aish kalam hadha? Wajitia huzni mambo ambayo yashapita. Anta i'mal al-yawm, اليوم الآن عندك هذا اليوم، تفكيرك في هذا اليوم، ماذا ستعمل اليوم لربك تبارك وتعالى؟ ماذا ستعمل الذي يعود إليك بالنفع في هذا اليوم؟ Hii siku Allah Azza wa Jalla amekupa. Maanake bila ya kuzingatia hivyo, hii siku itapita na itakuja kesho, itapita hivyo hivyo, wa hakadha. Wa anta baina al-madhi wa al-mustaqbal. Madhi tahzan alayh wal mustaqbal taqlaq alayh. Akwambia fala tahzan ala ma madha, usihuzunika na yale mambo ambayo nyuma yamepita. Alladhi madha fat, wala taqlaq and don't worry. Usiwe na huzni, usiwe na babaiko, usiwe na panic, ala ma yati, mbele itakuwaje? Rizq mathalan, alkasb. Mimi nyuma mimi nimezaliwa katika family ya kimaskini, mimi watu wangu ni maskini, watu wangu hawana kitu. Hadha madha. Anta al-yawm madha satamal al-yawm? Kitu gani unaweza kufanya leo? Walladhi yati, mimi nitaendelea kuishi katika haya maisha ya kimaskini. La, man qala lak hadha? Almustaqbal biyadi man? Biyadi Allah azza wa jalla. An taqaddim alasbab. Mambo ya ma alladhi sayati fi al-aam al-qadim baada 10 sanawat, mimi nitakuwa niko vipi after 10 years from now? Hadha utruku lillahi azza wa jalla, tawakkal alayh. Sasa unapoteza muda, unapoteza umri katika mambo ambayo hayakuhusu. Almadhi hadha laysa fi yadik, walmustaqbal laysa fi yadik, li'annahu fi yadi Allah azza wa jalla. Idhan anta ishghil tafkiraka bidhalika alyawm. Alwasila الثالثة ولا الثالثة من هذا القسم هو أن لا تؤجل عمل اليوم إلى غد. لا تؤجل عمل اليوم إلى غد، لأنك إذا أجلت العمل، عمل imekuja leo wasema mimi nitafanya kesho, ile ya kesho nitafanya next week. ما النتيجة؟ النتيجة هي كما قال الشيخ رحمه الله تعالى تتراكم عليك الأعمال، تتراكم عليك الأعمال، أعمال zinaanza kurundikana moja juu ya nyingine, moja. Itafika wakati sasa hujui utaanza na ipi, hujui ipi ufanye ipi usifanye. Limadha? Liannaka kunta tuajjil. Ikija kazi ya leo sema wacha hii itafanya kesho, ikija kazi ya kesho hii nitafanya inshallah baada ya kama siku mbili tatu hivi. Wa anta tastati' an ta'mal hadha al-amal al-yawm, anjiz hadha al-amal al-yawm, wala tusawif wala tuajjil, kwa sababu an-natija result na conclusion yake huwezi kuibeba. Tarakum al-a'mal. Sasa itafika siku mbele yako katika jobs to do, tasks to do, una kazi 18 za kufanya, hujafanya hata moja. Inaanza kukuletea stress, inaanza kukuletea shida, inaanza kukuletea panic, hujui sasa unaanza kubabaika hapa na pale. Lakini law kunta tunjiz hadhihi al-a'mal awalan biawwal fa innaka tartah wa tanal as-sa'ada. Kadhalik min wasail as-sa'ada fi hadha al-qism huwa taqdimu al-awlawiyat, fiqh al-awlawiyat, yani an tafham ma alladhi yajib an yuqaddam awalan, tuqaddim al-aham qabla al-muhim. Ni kuangalia fiqh ya awlawiyat. Fiqh al-awlawiyat maana kuna mambo muhimu ambayo Muislamu atakiwa kufanya zaidi na kuna mambo yanao muhimu lakini mengine muhimu zaidi. La, idhan la budda an tafqah wa ta'lam ma alladhi yajib an yuqaddimahu al-yawm wa ma alladhi yumkin an yuqaddimahu ba'da zaman.
Au baada fatra. Hii inaitwa fiqh al-awlawiyat. Muslim leo tuna Muislamu ambaye bado hujajua kuswali vizuri. Hujajua kuswali. Halafu umemsikia imam asoma katika sala, salatul maghrib au salatul isha, akasoma na moja katika qiraat au moja katika riwayat al-Quran al-Karim. Qur'ani na qiraa 10 mutawatira na riwaya qiraa 10, riwaya 20. Kul qiraa au kul qari lahu rawiyan. Sasa ukasikia ile riwaya imamu yasoma wadhuha wal-layli idha saja, kwenda kumuuliza imam, mbona umesoma hii ni qiraa? Anataka unifundishe hii, nataka hiyo nisome mimi nifundishe. Idhan an turid al'an an tata'allam al-qira'at qabla an tata'allam ايش؟ الصلاة. Idhan ma huwa al-aham? Al-aham an tata'allam al-ibada awwalan. Ta'allam as-salah, ta'allam as-salah jayidan حتى تتقن عبادة الصلاة. تعلم السنن، تعلم ما الذي يجب عليك. لما هذه كلها من العلم الذي لو فاتك ما يضرك. علم القراءات kikupita haikudhuru, لكن علم إحسان الصلاة وإتقان الصلاة لو فاتك ضرك أو لا؟ نعم يضرك.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.